Nianzie hapo. Mimi namjua Polepole kuanzia nafikiri mwaka 2012 alivyoteuliwa kwenye bunge, alivyotengeneza rasimu ya katiba. Aliteuliwa na Mheshimiwa Jakaya. Nafikiri alikuwa anatokea kwenye kundi la vijana wale wenye mipasho mipasho kidogo. Ndio nilimjua. Nilivyomjua vile, lakini kwa Polepole na mtu mmoja anaitwa Palamagamba Kabudi. Wakati huo mimi ni mjumbe wa kamati kuu wao kwenye kutengeneza ile rasimu ya katiba. Tulikuwa tunakutana sehemu moja inaitwa Mlimani City pale. Kuna cafe kilikuwa inaitwa Asad. Asad au Aswad, kitu kama hicho. Tulikuwa tukikaa kuanzia saa 3 usiku, lazima tutatoka saa 7. Na mabishano yetu ilikuwa Polepole na Kabudi wako serikali tatu, mimi niko serikali mbili. Kwa hiyo tukawa tunaulizana kwa nini serikali tatu, kwa nini serikali mbili. Ndio nikawa na ukaribu naye kidogo pale. Tukaenda kwenye katiba, ikaenda mpaka hapo iliposimamia, ndio nikamjua Polepole. Lakini Polepole nikaja kumjua tena alivyoteuliwa na Mheshimiwa Magufuli kuwa mkuu wa wilaya wa Musoma. Kuteuliwa kwa Polepole kuwa ndani ya CCM si kwamba kuliwafurahisha wana CCM, hapana. Lakini ndani ya CCM tuna ile kitu kuheshimiana na kuheshimu mamlaka. Kwa hiyo upatikanaji wa Polepole ulipatikana kutokana na Mheshimiwa John Pombe Magufuli marehemu. Kwa hiyo ndani ya CCM ukiteuliwa na ile mamlaka ya juu, sisi tunainama, huyu kateuliwa na huyo mnaye muamini. Natoka Musoma kaja Ubungo. Siku moja sikumbuki ilikuwa mwaka, ilikuwa nafikiri 2016, tarehe sikumbuki. Mheshimiwa Magufuli tena akamteua Polepole kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tulishtuka sana. Polepole ni mwanachama? Polepole ni nani? Lakini ushahidi, kwa sababu ni waandishi wa habari, siku Polepole anaingia kwenye ukumbi kujitangaza, nguo ya chama alipewa na mtu anaitwa Nape Nnauye. Hakuwa na uniform ya Chama cha Mapinduzi. Nape Nnauye yuko hai. Nyie mnapenda kujua mambo, atawaambia. Nakumbuka mimi. Sema lakini kwa Polepole ikawa kama mtu unalala asubuhi unaamka nyumba hiyo yote imejaa dola. Kwa sababu kutoka uraiani ukawa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi sio joki. Ni jambo kubwa sana. Chama hiki ni kikubwa, ili gari ni kubwa sana. Lakini haikuishia hapo, akateuliwa Polepole kuwa mbunge. Kwa nini namsema Polepole? Ndani ya Chama cha Mapinduzi tunazo tamaduni za kuwaheshimu viongozi. Lakini jana nimekereka na huko nyuma nimekereka. Polepole hamjali, hamthamini, hamheshimu mwenyekiti wa chama chetu Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu kama alivyopewa yeye thamani, alitakiwa Mheshimiwa Rais akisema jambo na yeye alipe thamani. Lakini hainishangazi. Mwalimu Nyerere kuna siku alisema chama hiki kinakuwa na watu wengi, siku moja mtakuja kuletewa kokoro. Sisi tunatoka ziwani kuvua huko, kokoro ni ile jarife ile mkitupa majini inakuja na sangara, inakuja na satu, inakuja na nyoka, inakuja na samaki wadogo. Sasa Polepole amekuja kwenye kokoro hilo. Kwa sababu Polepole sisi hatujamuona ndani ya chipukizi ya Chama cha Mapinduzi. Hatujamuona umoja wa vijana. Polepole hajawahi kugombea fomu yoyote ndani ya CCM. Kwa sababu raha ya CCM mmekaa wote mlivyokaa hivi, kila mtu anasema kura nakupa, kura nakupa, wapiga kura 20 anapata 2. Ndo raha zetu zile. Kwamba watu unaona wanakukubali lakini unapewa kura 2. Sasa nini maana yake? Kwa nini Polepole hamheshimu Samia Suluhu Hassan? Kwa nini? Kwani Polepole ndani ya CCM ni nani? Kwa wakati mwenezi tu walipita wangapi? Tatizo si walaumu waliyemteua Polepole. Tatizo ni pale unapopata zawadi unaona kama una haki nayo. Kwa sababu siku uliteuliwa kuna Watanzania wengine nao ambao wangeteuliwa, lakini angekulia kwenye maadili ya chama chetu. Chama chetu kina katiba, kina kanuni, kina utamaduni. Utamaduni nini? Kuheshimiana.
Sisi msione inaendelea, haiendelei bure. CCM tunaheshimiana. Mkubwa akiagiza, mdogo unafanya nini? Unatii. Aidha unataka, aidha hutaki. Lakini leo Mheshimiwa Samia anasema hivi, Bagamoyo. Bagamoyo. Tutateua timu inaendelea na majadiliano, mabaya tutayaacha, makubwa ambayo yana faida na nchi tutafanya nini? Tunaendelea nayo tupate Bagamoyo. Polepole anasema kakosea. Hadharani ndani ya CCM. Sielewi Mzee Mangula yuko wapi? Kwa nini nasema hivyo? Polepole alikuwa na mwenzake mmoja pale ndani ya CCM wakafu yule. Anaitwa Bashiru Kakurwa. Isiwape tabu, mimi Bashiru Kakurwa ndo nilimwambia ni kafu. Sio kwa kuzunguka hivi hivi, tumekaa kwenye tume ya mali za chama, kaambia Bashiru wewe ni kafu, umepewaje jukumu hili? Sikutuma mtu, nilimwambia mimi. Leo naomba niseme hadharani, Magufuli alikuwa anazungusha zungusha. Mimi ndo nilimwambia, wewe unaaminikaje kupewa mlima mrefu huu? Utuhoji sisi wana CCM? Oh, nimeteuliwa. Nasema hapana. Uende urudishe kadi ya kafu uje ufanye kazi yetu vizuri. Lakini kwa sababu tunaheshimu wateule, Magufuli akamteua na Bashiru kuwa nani? Katibu mkuu. Watu wakatii. Ndo utamaduni wetu. Lakini Polepole huyu na Bashiru wakadukua mtu anaitwa Kinana na Makamba. Nafikiri wote mnakumbuka, si ndio? Huwezi kumsema kwenye system Kinana au Makamba. Wameteseka, wamefanya kazi kubwa ndani ya chama hiki, ndani ya nchi hii. Anasema kuanzia kesho wanaojiwa wale tunawafukuza. Sasa mzee Mangula yuko wapi kwa Polepole? Kama aliwahoji makatibu wenzake, wai Polepole? Kwa sababu Polepole anataka kutengeneza kitu kwa Mama Samia kwamba uko mvutano ndani ya CCM. CCM haina mvutano. Sisi tunaheshimu Mama Samia anachokifanya ndani ya chama chetu. Lakini anatokea mtu mmoja anasema, jana aliongea mimi wameniita kunihoji nini? Nyinyi ni vyombo vya habari. Kumbe kule ndani mwenu wampigi mema. Sisi kwa sababu nafanya kazi kiofisi ndio. Jieleza hapa na hapa. Unaenda kuitangaza barabarani. Unatafuta theme pass gani? Kama TCRA imekuita kawajibike. Kama CCM kamati ya chama ilikuhoji wabunge kawajibike. Ndugu zangu, chama hiki heshima yake. Mimi leo ni mwanachama. Siwajibiki kokote zaidi ya tawi. Tawi la CCM ndio eneo langu la chama changu. Huku kwingine juu kuwezi, sio kwako. Aliyo kwenye kata atahojiwa kwenye kata. Aliyo kwenye wilaya atahojiwa kwenye wilaya. Polepole ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kamati ya chama ndani ya bunge, ndio eneo lake. Unaweza ukasema chochote, sio kuja kuivua barabarani nguo serikali ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naamini Polepole analo jambo. Unapotaka kufanya jambo usiwaambie jamani nishikeni nisipigane. Wewe pigana uamliwe, ndio watu watajua una nguvu, si ndio? Lakini tampiga huyo, wewe una nguvu ya kupigana. Pigana uamliwe. Kwa hiyo nafikiri Polepole na wachache atakaokuwa nao wanawaza labda wapate chama chao wafanye nini, aondoke. Na akiondoka sisi CCM ikifika tutasimama naye. Si atafute kivuli cha nguo ya kijani. Kwa sababu huwezi kusema nimekuwa mwanachama 2000 na 2000 wakati 2012 unasema yeyote atakayepigia kura CCM taiondoa madarakani. Mwaka huu CCM inaondoka madarakani. Wewe ni mwanachama? Si mnazo kilipu, mwende muangalie. Alisema awali. Lakini Polepole anasema anachokifanya Mama Samia ni sawasawa na Magufuli. Hapana. Mama Samia ni rais wa awamu ya 6. Mama Samia alivyokuwa makamu wa rais alikuwa hana kiapo cha urais. Naomba tuelewane vizuri. Ni sawasawa leo Dr. Mpango ni makamu wa rais, sio rais. Kwa hiyo Mama Samia ameapa. Mama Samia tumeitisha mkutano mkuu wa CCM, amepigiwa kura, amechaguliwa kuwa mwenyekiti. Hawezi kufanya kama Magufuli. Mfano hai, Magufuli alisema mambo ya COVID na nini hataki kuona. Uongo kweli? Mama Samia amekuja anasema hatuwezi kujitenga na kisiwa. Sisi tunaendelea na COVID, tuleteni madawa, wametuletea mapesa, tumejenga. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Hivi ni vitu viwili tofauti. Huu ni utawala tofauti na mwingine. Na ndio maana ikawa awamu ya 6, hii ilikuwa awamu ya 5. Lakini Mama Samia, Mheshimiwa Magufuli kwa mema aliyofanya alituwekea kabudi pale Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje.
Akavuruga mahusiano yote ya kimataifa. Mama Samia kaingia awamu ya 6, kamtemua Mlamula. Leo Mama Samia ameshahutubia UN wapi kote duniani. Mambo ya kimataifa nchi zinaingiliana. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Magufuli anayo mema yake amefanya, tuyakatai. Lakini tumwache na Mama Samia afanye mambo yake. Ukimsema Magufuli, Polepole hawezi kuwa mzuri wa Magufuli kuliko mimi. Mimi nimekesha Magufuli siku 60. Siku 60 nchi hii tunatembea na Magufuli. Hivi anatokea mtu ampende Magufuli kuliko mimi? Yeye Polepole anampenda Magufuli kwa sababu alipewa cheo. Otherwise nothing. Unampendaje? Lakini mimi tunabadilishana nguo na bwana mkubwa. Bwana mkubwa yeye, leo tunavaa kijani au njano? Leo tuvae njano. Mnakesha, mnalala kwenye maji na barabara. Leo atatokea mtu aseme kwamba mimi nampenda sana Magufuli sana. Magufuli Mwenyezi Mungu kamuhitaji, kaondoka, kafanya mema yake. Lakini tumpe nafasi Mama Samia naye afanye yake. Leo kuna vyama vingapi vya upinzani? Wewe unasikia na mimi namsema Mbatia hapa? Si anamsema Samia. Si umesikia namsema? Mimi siwezi kumsema kwa sababu anayo haki kikatiba kufanya hayo. Lakini Polepole hana haki ndani ya Chama cha Mapinduzi na wala hatakiwi kuogopwa. Na Mama Samia apewe nafasi yake ya kuongoza. Unaongelea jana amesema kwamba unajua vitu haviko kwenye ilani. Mimi nimekuwepo kwenye chama kidogo. Wakati Jakaya anaondoka aliacha bomba la kutoka Lindi, si ndio? La gesi, ndio? Magufuli alivyokuja aliendelea nalo. Hakuwa rais. Magufuli alifanya haya kuona bomba kama ni muhimu, si ndio? Mama Samia amekuja anasema Bagamoyo inajengwa, amwache aone kama rais. Kila saidi rais ana muono wake. Tulimchagua Jakaya pale ile chuo kikuu cha Dodoma, si ndio? Kilikuwa ile CCM. Ule ukumbi tuliompigia kura kuchaguliwa, kabla hajamaliza miaka 5 akasema pale kiwe chuo kikuu, si ndio? Haiko ndani ya ilani. Lakini leo nani hamkumbuki Jakaya? 40,000 wanasoma pale. Kwa kila rais ana maono yake. Kwa hiyo Mama Samia maono ya Bagamoyo ni yake. Mbona amefanya mengi? Mbona waseme anaendeleza miradi ya Jakaya na Magufuli aliyoiacha? Hayo sio mabaya. Tumwache Mama Samia afanye kazi. Na sisi ambao tuko mtaani tutasema tu. Tuko mtaani tunaiona amani ipo. Watu leo ukienda baa na kunywa ni tunajua. Nyie mnajua. Uhuru wa kusema upo. Sasa usiwe uhuru wa kusema ukazidi taratibu zake. Kwa hiyo mimi nasema Polepole akitaka aandae kipindi. Au mimi naweza kulipa, najua yeye ana hela kwa sababu sijui. Mimi kidogo namzidi, mimi ni mstaafu. Nachunga chunga ng'ombe, navua vua samaki na mimi kidogo. Aseme mjadala tu. Mimi akitaka kunijibu atuite tukae wawili hivi. Serena anaweza kulipa popote. Tukae. Nimwambie alivyo. Haiwezekani. Toka CCM tupige nje. Tukikutana jukwani tujibizane kwenye majukwaa.